Kuna kitu hujawahi kujua. Ni makosa kufikiri muda unaenda. Muda hauendi. Muda upo hapa mpaka mwisho wa dunia. Ni wewe ndo unaenda. Haupotezi muda. Muda hauna mwisho. Nisikilize, unajipoteza mwenyewe. Wewe una mwisho. Ni wewe unazeeka, lakini muda hauzeeki. Hivyo tumia muda wako vizuri. Namna mbaya sana kuupoteza muda wako ni kujifananisha na wengine. Hebu fikiria, ng'ombe anakula majani na ananenepa, lakini mbwa akila majani anakufa. Kamwe usijilinganishe na wengine. Kimbia mbio zako. Kinachomfaa mwingine kinaweza kisimfae mwingine. Tazama zaidi zawadi na kipawa alichokupa Mungu, na usiwe na wivu juu ya baraka walizopewa wengine. Sikia hii, kama ua rozi linanukia vizuri zaidi kuliko nyanya, haimaanishi kuwa rozi linatengeneza supu nzuri zaidi. Usijaribu kujilinganisha na wengine. Pia una uwezo wako. Utafute na ujijengee uwezo zaidi. Sidhani kama ushawahi kuifikiria hii. Wanyama wote duniani walikuwa kwenye safina ya Nuhu, na konokono pia ni mmojawapo. Sasa kama Mungu aliweza kumsubiri mpaka konokono aingie kwenye safina ndipo afunge mlango, kamwe hauwezi ukafunga kwako mpaka ufike mwisho. Siku zote mtegemee yeye. Zingatia hili zaidi. Kamwe usijidharau, endelea kusonga mbele. Kumbuka kuwa rangi zote zilizovunjika bado zinachora. Haya ni maneno ya mchungaji na mbonge Peter Msigwa.